Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa sababu Bwana unasikia. Mbingu hizi ni za kwako na ardhi ni ya kwako, e Bwana. Nasi e Bwana umetuweka katika uso wa nchi hii ili tuilime kama ulivyompa Adamu baba yetu. Ndiyo Mungu, lakini tazama majira haya yamenyamaza na yamebadilika. Mbingu zimenyamaza na ardhi imenyamaza. Mavumbi hayataki kupokea manyunyu ya mvua. Lakini kwa wema wako e Mungu husikiaye maombi ya waombayo, nasi tunaomba katika jina la Yesu, mbingu zifunguke Yesu, mbingu zikafunguke ili ardhi ipate kupokea manyunyu ya mvua na maji ya mvua yakapate kukaa. Tazama, tumelima kama ulivyosema Adamu kailime na kuitunza ardhi na kuilima, lakini tazama Bwana, mvua imenyamaza, ardhi hainywi maji, mimea haistawi, imeteteleka, imeungua. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana ukatujirie, ukasikie kuomba kwetu, ukasikie kulia kwetu, ili Bwana utendaye, ujibuye, upate kujibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu unatusikia e Bwana, unatusikia e Bwana, unatusikia e Bwana, unanisikia mtumishi wako ninapoomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu uliye mwema na mwaminifu katika jina la Yesu.
Mama Jeni bye bye. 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 Kwisha. Kwisha jamani. Huu ni mpunga. Ha. E Mungu. Je, tuna shida gani? Angalieni mpunga kwisha. Hapa sasa ndio hapa nimekaanga au nimekaanga
Hapo Mungu.
Angalia. Angalia hali halisi ya shamba. Kweli kabisa mpunga ulikuwa wa kuvuna mwezi wa 4. Hadi koti zito. Sio kwa kupata maji. Na hii ni mlango wa kumi. Mashamba ya nje. Hapa basi wenzetu tufanye mambo. Au unasemaje?
Chuma ilikubali kwanza hii.
Tufanye mambo mengine. Sababu hali halisi ndio hii shambani. Pasipo mvua hakuna kuvuna. Sasa kumekauka na mpunga unaungua sasa. Basi mdogo wangu tuanze. Tandiko majani mlango wame blanketi udongo mwenzetu amekwenda. Ejo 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 e Bwana wengi tufurira. Hali ni mbaya, Mungu saidia, mvua inyeshe, tunakufa vijana wako.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu ambao mnaendelea kutufuatilia na kuendelea kuomba kwa ajili ya kile Mungu alichotutuma.
Tunawashukuru sana ambao mnaendelea kwenda pamoja na sisi, ijapokuwa tunatamani kila siku tuweze kusafiri, yani masaa yote tuwe barabarani, lakini tunamshukuru Mungu, tunaendelea na safari mkoa hadi mkoa, wilaya hadi wilaya, na vijiji hadi vijiji, mahali popote ambapo Mungu anatuagiza kusimama. Kumbuka siku ile nilikwambia niliona wanyama wanatoka hifadhini kwa sababu ya ukame, kwa sababu ya kukosa malisho. Lakini neema ya Mungu ni hii, ametuagiza kuelekea kwenye hifadhi ili kukanyaga kwenye hifadhi na kuomba. Kwa hiyo tuko njiani hapa, tuko njiani. Ndio maana mnaona milima, mnaona milima, mapori. Tunaendelea kuomba na kumlilia Mungu kwa ajili ya kila ambacho tumesikizishwa. Sasa nataka tusome, kabla hatujaendelea, nataka tusome kitabu hiki Kutoka sura ya 9 na mstari ule wa 8 mpaka wa 11. Kutoka sura ya 9 mstari wa 8 hadi 11.
Kutoka hii sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inasema, Bwana akawaambia Musa na Haruni, jitwalieni kanzu za majivu ya
Jitwalieni konzi ya majivu,
tanuni. Kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele
ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao,
ya Farao. Nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri.
nayo yatakuwa membamba, mavumbi membamba juu yote ya nchi yote ya Misri,
Nayo yatakuwa majipu
nayo yatakuwa majipu
yenye kufura
na yenye kufura
na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri.
na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama na katika nchi yote ya Misri.
Basi wakatoa majivu ya tanuni
Wakatwaa majivu ya tanuni
na kusimama mbele ya Farao.
na kusimama mbele ya Farao,
Na Musa akayarusha juu mbinguni,
na Musa akayarusha juu mbinguni,
nayo yakawa ni majipu yenye kufura
nayo yakawa majipu yenye kufura.
na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa Geita juzi nilikueleza kuhusu habari nilichokiona kwamba ni mavumbi. Niliona vumbi lililoinuka. Hatutumii vigezo hivi ili kuwafanya wanadamu au kuwashawishi waitafute toba kwa hofu. Narudia tena, hatutumii hivi vigezo ili kuwashawishi wanadamu walioko Tanzania na duniani ili waweze kutubu, bali tunasoma neno kama tunavyofunuliwa. Watu waliokaidi sauti yake Mungu, nini kiliwatokea? Kwa hiyo hiki tunachokiona sio mambo mapya, wala sio magonjwa tunayoyaona ni mapya, bali yaliwahi kuwepo na yalisababishwa na nini? Maana yake wakati nasema niliona mavumbi, Unaweza ukaelewa kwenye kitabu kilichosomwa. Kwa hiyo tunayoyaona yanaendelea, magonjwa yanaibuka, wewe unaweza ukaelewa, ijapokuwa watu wengi wanaweza wakasema kwa sababu ya mwingiliano wa watu, kwa sababu ya kula watu vyakula ambavyo vingine haviruhusiwi, kwa sababu ya hali ya hewa, ni kwa sababu tumesoma. Lakini ukisoma Biblia unaweza ukaelewa Mungu anazungumza kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ili yaje majipu mpaka kulianza vumbi likarushwa, nami nikakwambia siku ile kwamba niliona vumbi upande wa magharibi, nalo lilifunika nchi, majipu kama manundu yakawatokea watu, na hali ndiyo imeanza sasa. Mnisikilize vizuri, suluhisho si kwa sababu kutenga au kujitenga. Suluhisho ni kumtafuta Mungu wakati huu. Ndiyo maana tuna kampeni wakati huu ya kwenda kuomba kila mahali, tukizuia njaa, tukizuia magonjwa, tukizuia ukame, tukizuia maafa, tukizuia kila ambacho kimekusudiwa kiweze kutokea. Kwa hiyo sasa tunapoungana, maana yake tunakuwa tunaonyesha kuwa Mungu tumekubali kulia, tumekubali kuwa ni wewe ndiye muhusika, tumekubali kuwa wewe ndiye umekusudia, kwa sababu mioyo yetu imekuwa migumu. Kilichosababisha mavumbi yaonekane juu ya nchi ya Misri ni kwa sababu ya moyo wa Farao kuwa mgumu. Leo kila mtu amepewa nafasi ya kumwendea Mungu. Mioyo yetu inapoonekana kuwa migumu, sisi ndiyo tunasababisha mambo magumu yanakuja juu ya taifa. Hata kama tunaungana kwa toba, inategemea ni toba ya aina gani ambayo watu wanalia. Mnaweza mkakusanyika kuomba toba moja, ili muonekane na watu; mbili, ili muonekane na viongozi wa nchi. Kumbuka, toba hiyo mbinguni haitasikilizwa. Tutakuwa tumefurahishana sisi kwa sisi na kutumia gharama nyingi kubwa, lakini tukafurahisha watu. Ile toba anayoitaka Mungu ya kuinama na kuomboleza na kulia mbele zake ikawa bado haijamfikia. Sasa kama leo watu wanakusanyika na kuomba, lakini hali mbaya inaonekana, maanake ile toba lazima tujipeleleze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tumsikilize Roho wa Mungu anasema nini. Ndiyo maana tumepewa hii nafasi ya kwenda, ya kukanyaga kila mahali ambapo tunakanyaga, kila mahali ambapo tunakanyaga. Usiku wa leo, wakati inafunuliwa haya maandiko, wakati namuuliza Mungu, hii adhabu mbona inazidi kuwa kubwa? Mungu, njaa, magonjwa, hiki kitu, kwani Mungu hatuombi toba yetu ikafikiwa? Ndipo nilipoletwa hapa kwa sababu ya moyo wa Farao. Ndiyo maana tumeamua kuvaa magunia ili tunapokanyaga kila mahali tukanyage na magunia, kama wenzetu ambavyo walikuwa wanatubu na kuomba na kuomboleza.
Sio kwamba walikuwa haupendi muonekano wao. Hata sisi tunaweza tukaonekana kwenye macho ya watu ni watu wa ajabu, yaani ni watu ambao kana kwamba hatuna kazi za kufanya. Tutatuliaje? Tutafanyeje kazi za kufanya ili tufanye mafanikio ikiwa nchi inaenda kuharibiwa? Haimaanishi kwamba hatufanyi kazi zetu. Kazi tunafanya, lakini huku tukimsikiliza Mungu kwa bidii. Mungu, nini kinatakiwa? Kipo kitu gani? Watanzania nini wafanye? Wanadamu kitu gani wafanye? Sasa wakati naendelea kumhoji, nilipelekwa mpaka mji wa Dar es Salaam, nikauona uharibifu mkubwa ambao umekusudiwa kutokea. Nikachukuliwa tena nikapelekwa mpaka mbuga za wanyama. Ile ndoto na yale maono niliyoyaona wakati wanyama wanaanza kutoka hifadhini, wakati nashuhudia, wengi walifikiri kwamba kuna mtu wa kawaida aliyeingia kuwaondoa wale wanyama. Aliyeingia kwenye hifadhi ni malaika, ndiye atakayewaondoa wanyama kutoka hifadhini, kwa sababu ya uovu wa mwanadamu, kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili wanyama wawe huru, ni mpaka sisi tuwe huru kwa Mungu, ni mpaka sisi tukubali kunyenyekea, ni mpaka sisi tukubali kutubu, ni mpaka sisi tukubali kuinama. Hii ni saa ya toba, ni saa ya maombolezo, ni saa ya kulia, ni saa ya kuweka pembeni ustaa, ni saa ya kuweka pembeni uzuri wako. Lili tutafute uzuri wa taifa kwanza, tutafute uzuri wa nchi upate kurejea, ndipo uzuri wetu utaonekana. Hebu angalia, hebu soma Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8.
Warumi sura ya 8,
Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 18.
Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 18.
Kuanzia mstari wa 18 unasemaje?
Basi Biblia inasema, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Maana na yahesabu mateso ya wakati huu si kitu. Kwa hiyo tumehesabu mambo yetu si kitu, ijapokuwa ni kitu. Tumekubali kuchekwa. Tunafika mahali pengine wanatuona wajinga kabisa. Wengine wanadiriki kusema kwamba tumekoswa kazi. Wengine wanadiriki kusema tunatafuta kiki mitandaoni. Acha tutafute kiki, lakini kweli ya Mungu itajulikana.
Inazidi kusema mstari wa 19, kwa maana viumbe vyote pia
Sasa msikilize, kwa maana viumbe vyote pia
vinatazamia kwa shauku nyingi
vinatazamia kwa shauku nyingi.
kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Sasa angalia, kwa nini wanatazamia viumbe vyote? Kumbuka hii ambayo nilionyeshwa hifadhi. Hebu angalia kama wanyama watatoweka hifadhini kwa sababu tu ya kutokutii na kuyapenda maisha yetu na kupenda anasa zetu, halafu tukashindwa kumlilia Mungu, kumwambia Mungu uzuri wa nchi na uzuri wa hifadhi na wanyama ulitupa wewe, kwa nini Mungu waondoe? Sasa Mungu anasubiri kwanza tufunuliwe ili viumbe navyo viwekwe huru. Kwa hiyo dhambi zetu na uovu wetu tuliomtenda Mungu, viumbe vimefungwa na kutishwa chini ya utumwa. Sasa Mungu anataka kuwaondoa wanyama ili asiwaadhibu pamoja na wanadamu.
Mstari wa 20 nasema, kwa maana viumbe vyote pia Vilitishwa chini ya ubatili,
Vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake,
si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye
ila kwa sababu yake yeye avitishaye katika tumaini.
atiyevitiisha katika tumaini. 21. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa.
wa uharibifu.
Sasa mnisikilize vizuri. Ndipo nikaambiwa hivi, nendeni mkazikanyage hifadhi. Kama watawapa nafasi mkazikanyaga hifadhi na kuomba, nitawasikia, nao wanyama sitawaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wakati huu njooni tumlilie Mungu. Kwa hiyo Bwana ametuagiza kwenda huko tutakokwenda, lakini pia amesema baada ya kutoka katika hifadhi tunapaswa tuuendee mji wa Dar es Salaam tukamlilie Mungu. Watumishi mlioko katika mji huo, njooni tuungane tumlilie Mungu, tutengeneze kongamano hata kama ni la siku moja, tumlilie Mungu. Maana katika uharibifu wa ugonjwa niliouona katika mji utakaoanza kuharibiwa ni Dar es Salaam kabla ya miji mingine. Nimeona watu wakizuiwa kutoka, nimeona makusanyiko yakizuiliwa na serikali kwa sababu ya magonjwa na kuhofia kusambaa kwa ugonjwa kwa kasi. Sasa kabla haujasambaa, kabla makusanyiko hayajazuiliwa, Mungu ametoa nafasi tukusanyike tuombe. Tunao neema ya kuzuia na kufunga uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo neema ya kumwambia Mungu, Mungu, tunaomba mavumbi haya yasitande juu ya anga ili yakawa adhabu kwetu. Lakini kwa sababu mwanadamu, watumishi wengi sana wametabiri kuhusu magonjwa yatakayoibuka, yatakayokuja, yasiyojulikana. Lakini kwa sababu tulishazoea kuona, sasa tunaona, na kwa sababu tumeyaona na tukisikika tunasema hivi, wengine wanaweza wakasema tunatafutia kiki katika hayo magonjwa. Lakini nasema tena, Mungu ametoa neema Tanzania, Mungu ametoa neema Dar es Salaam, Mungu ametoa neema duniani. Tuombeni kwa Bwana ili atuondolee yote, ingaliko neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninyi ambao mnakusanyika mahali mahali kuomba, ombeni. Mungu anasikia. Kama Bwana ametusikia, kila mahali tunakokanyaga neema inarudishwa ya unyevunyevu na maji na mvua. Basi mjue kuwa hata kama tutakanyaga hifadhini, neema ya wanyama kuondolewa itazuiliwa. Mjue kuwa tukikanyaga Dar es Salaam, neema ya magonjwa na uzima itarejeshwa na magonjwa kuondolewa. Kwa hiyo ni sisi kumsikia Mungu au kupuuza, ila kwa zamu yetu sisi, kama Bwana alivyosema, Malendeja kanyaga kila ardhi, nafasi yangu mimi nimetii na kukubali, na tumekubali kwenda namna hii na kuvaa magunia na mavazi yaletayo aibu kwa wanadamu, ili sisi tufanye sehemu yetu. Karibu mtumishi. Kabla hatujaenda kuomba, ngoja nimkaribishe mtumishi kwa dakika chache, ili na yeye alionayo katika moyo wake Mungu ambaye amemwekea ayazungumze. Karibu sana.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Na wewe pia mtumishi wa Mungu unayetutazama, endelea kuwa pamoja nasi katika safari hii ambayo tulionayo, kwa sababu hakika yako mambo mengi sana ambayo Mungu ameweka ndani yetu, na ndio maana unaona hivi tuna mzigo ndani ya mioyo yetu. Sio kwamba hatuna kazi, kazi za kufanya tunazo, ila sasa kuna mzigo ambao Mungu aliyouweka ndani yetu.
Na ndio maana tunaendelea kutembea. Leo hii tuko hapa, tuna safari ya kuelekea huko Serengeti tunakoelekea, lakini haikomei hapo tu, haikomei hapo, bado tunaendelea kupokea maelekezo ya Mungu. Chote tunachokifanya tunapitia maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo kuwa nasi, endelea kuwa pamoja nasi, tufuatilie, ungana nasi katika maombi haya, maana hakika nawe utafanya kwa zamu na kwa nafasi yako ambayo Mungu aliyokupa. Weka uamsho ndani ya moyo wako, utambue nafasi ulionayo, ili kusudi hata kama unaenda kwenye maombi, uende kwenye maombi ukiwa unajua ya kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, na wewe unaweza ukafanya jambo, japokuwa kuna mambo ambayo Mungu ambayo anataka kuachilia kama kitu kigumu, kwa sababu mtumishi wa Mungu jinsi alivyomwonyesha, amemwonyesha magonjwa, amemwonyesha jinsi ambavyo wanyama ambavyo wanatoka hifadhini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu unaposimama, simama kwa zamu yako. Hakika Mungu kwa kila alichokupa atakufanyia na pia atakusaidia kwenda katika maombi ya kuombea juu ya mambo haya ambayo yaliyotazamishwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninawahitaji watu wa Mungu muungane pamoja nasi bila kujali dini, kwa sababu swala hili si la kujali dini, bali ni swala la kumwendea Mungu kwa utimilifu na unyenyekevu wa hali ya juu. Tuingie, unapoingia katika swala hili, angalia kabisa, usitazame jinsi tu hivi tulivyo, hapana, bali mtazame Mungu, kwa sababu Mungu ndiye analeta mabadiliko, wala sio sisi, bali sisi tunasimama. Tukisimama hivi, tunataka tu tukuletea angalau chachu kidogo, upate kuangalia, macho yako yafumbuke, yafumbuke, yaone. Yakishaona tayari utachukua hatua, na Mungu atasaidia, atakusaidia. Na Mungu pia kwa yale yote ambayo yaliyoandaliwa kwa ajili kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alivyoona, hakika kuna mabadiliko ambayo yatakayotokea. Mungu wetu, kumbuka hili ya kwamba Mungu wetu mara nyingi huchukizwa na mioyo migumu. Kwa unaposikia jambo kama hili, usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu hakika litakuwepo jambo gumu ambalo Mungu alilokusudia. Mungu akubariki sana, na tunapoendelea na maombi haya, endelea kuwa pamoja nasi. Tunaenda kuingia katika maombi. Mtumishi wa Mungu, tunaenda kuingia katika maombi, halafu baadaye tutaendelea na mengine yaliyopo. Karibu sana.
Mimi niseme neno hili, nimeona lango lilifunguliwa mashariki, malaika wawili waliosimama. Nikaambiwa huu ni mlango wa kuwaita wanadamu ili nikutane nao. Waambie Watanzania saa ya kukutana nao na kuwaondolea huzuni na majonzi na magonjwa na misiba inayokuja iko wazi. Waambie wanitafute, neema imeruhusiwa. Waambie waniinamie, maana mlango umefunguliwa. Waambie kuwa nawaita watu wangu, waambie wanangu ninawaita kutoka mawio ya jua na machweo yake, ili waje waniombe. Bwana akaniambia, waambie Watanzania na wanadamu wote walioko duniani, saa ya kukutana nao, masikio yangu yako wazi kuwasikia na macho yangu yako wazi kuwatazama, na uso wangu utawaelekea. Kwa hiyo ni maamuzi ya kwako, ni saa ulionayo wewe na kila ambacho umewekewa mkononi mwako ili kumtafuta Mungu. Wanadamu, tuacheni utani. Kinachokuja hamtaweza kukistahimili, hamtaweza kukistahimili. Mimi nawaambia ukweli. Acha tuonekane kana kwamba wakati huu ni kana kwamba sisi ni watabishaji tutoao na kuwapigia ngoma. Ni sawasawa na Paulo alivyosema, tuliwapigia ngoma lakini hamkucheza, tukapiga vinubi lakini hamkusikia. Ndio wakati huu tunapiga kelele ni kana kwamba tunapoteza muda, lakini muda wetu utakuja uwe samani Wakati huo mwanadamu atautafuta muda huo kama huu, atatamani kwenda milima kama hii, lakini nguvu hazitakuweko. Mimi naendelea kuwasisitiza, moja, tunzeni chakula. Hii mvua mnayoiona inapita ni mwanadamu anapimwa kama anaendelea kutii. Lakini kama mwanadamu ataridhika kwamba sasa Mungu ametusikia, maana yake gharama itakayokuja ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru ninyi nyote ambao mnaendelea kwenda pamoja na sisi, lakini ninachoomba kusisitiza, njooni tuomboleze wana Dar es Salaam na mikoa yote iliyozunguka pwani, ili tumlilie Mungu. Kwenu pameonekana pana uharibifu, pameonekana amani na utulivu kuondolewa. Njooni mlio na nafasi tuombe. Hata kama mtasema tukusanyike kwenye miti, njooni tumulilie Mungu. Hata kama watu watapenda fedha zao wakasema kuwa wanaibiwa, ninyi mnaomtii Mungu njooni tuombe. Hata kama watakosekana wenye kuwafadhili, lakini tutasimama hata mabarabarani, njooni tuombe. Hata kama serikali itatupa nafasi ya kusimama popote, hata kama ni barabarani, njooni tuombe. Wewe utakayesema mimi niko tayari kuandaa ili watu wakusanyike walie, unaruhusiwa kuandaa na kuwaleta waombolezaji. Watumishi wote mlioko Dar es Salaam, watumishi wote mlioko Tanzania, utakayewafanya Watanzania waomboleze, mbingu zitakuwa wazi kwako milele mpaka siku Yesu anarudi. Mimi nasema tena, huyu Dangote mnayemuona, kuna mhubiri mmoja alikuwa anaenda kuhubiri mahali. Ngoja nikupe huu ushuhuda. Alipofika kwenye ndege alikuwa amechelewa na akaambiwa kwamba hakuna nafasi nyingine kwenye ndege. Ndipo akauliza, ni nani aliyoko tayari kuahirisha safari yake kwa ajili ya Mungu ili nipeleke neno? Walikuweko Wakristo, walikuweko wasioamini Mungu wa kila aina. Wakanyamaza. Akarudia mara ya pili. Ndipo akajitokeza baba mmoja alikuwa Muislamu, akasema hivi, kama ni habari za Mungu unapeleka ili watu wapate wokovu huko unakokwenda. Akasema mimi nitaahirisha safari yangu kwenye hii ndege, nitapanga safari nyingine, nichukue safari ndege nyingine. Yule mhubiri akamwambia huyo baba, kwa kuwa umemheshimu Mungu na kutii na kuwafanya wengi wakaokolewe, Bwana Mungu asema hivi, wewe utakuwa namba moja Afrika yote hii na duniani kote utasikika, hautapungukiwa wala mfuko wako hautanyauka. Wanaojua historia ya Dangote, wanaojua haya ninayozungumza, hata kama ni watumishi, huyo ninayemzungumzia mimi ni Dangote. Huyu Dangote mnayemjua wa Nigeria, utajiri wake ulianzia hapo. Sasa na mimi nasema tena, mtu yoyote atakayejitoa kwa ajili ya kusudi ili kuwafanya wanadamu waombe, mimi nasema mbele ya Mungu huu ninayemtumikia kwamba mbingu zitakuwa wazi usiku na mchana juu yako. Manono ya nchi hii na umande wa mbingu uletao utajiri utakumwagikia. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu, sisi kwa sehemu yetu tumekuwa waaminifu, hata kama Bwana tunapungua kupeleka yale ambayo hata kama hatuendi kwa wakati, Lakini tunapopata neema kama hii Bwana, na neema hii ni Watanzania ndio wanatufanya tuzidi kwenda. Mungu, ninaomba kama ambavyo malango yetu umeyalinda na malango ya huyo anyoshaye mkono wake kwa sadaka yake na fedha yake kutufikisha leo hapa tulipokanyaga, malango yake e Bwana yakasimamiwe na mbingu usiku na mchana. Neema yako Bwana iwe juu ya taifa hili. Neema yako Yesu, kama ambavyo tuongozao sisi, ikawaongoze watu wote ambao Mungu amekubali kwenda na sisi. Roho Mtakatifu, muda uliotuwekea Bwana Mungu ushikilie mpaka twende mwisho wa nchi hii, mpaka tufike mahali ambapo wewe Bwana umesema tufike. Hata kama tunaziona dalili za uharibifu na magonjwa na hofu inayoanza kuja juu ya taifa, hiyo hofu Yesu Kristo ukaizuilie, ili Bwana haki yako ikasimame, ili sisi tufike mahali ambapo wewe Mungu umesema tufike. Neema na rehema zako ziwaendee wanadamu walioko juu ya Tanzania na walioko juu ya ulimwengu huu. Mungu umelichagua taifa la Tanzania kwa ajili ya kubeba neema, si kwa ajili ya chakula peke yake, bali na uzima wa roho. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako Bwana ikawe juu ya kila mtu atusaidiaye sisi kwenda kila mahali. Neema yako Bwana isimpungukie kila ambaye Mungu atasimama na sisi kwa ajili ya toba juu ya taifa hili, kwa ajili ya neema na wokovu, ili watu wakakujue. E Bwana, ninaomba huko uketiko mbinguni, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Baba, macho yako yakamwelekee mtu huyo, ikiwa ni mwanamke au ni mwanamke. Mungu, katika jina la Yesu, hata yule atoaye hicho kidogo kwa ajili ya kutufanya tuendelee na safari zetu, kwa ajili ya kusudi lako na jina lako, uso wako na masikio yako na macho yako Bwana yamtazame usiku na mchana katika malango yake na uzao wake, katika jina la Yesu. Neema yako ikawe juu ya Watanzania. Baba Mungu, neema hii iwaendee wote. Karibu mtumishi.
Wewe ni Mungu uliye hai, tunasema asante. Hakika ni wewe, na ndio maana tunasema asante mno. Ni neema kubwa ambayo Mungu unayozidi kuiachilia ndani ya nchi hii Tanzania. Wako watu wengi ambao Mungu tulionao, tunaoendelea kuwa pamoja nao katika maombi haya na katika safari hizi ambazo Mungu ulizoziachilia mbele yetu. Hakika Bwana tunarudisha shukrani Mungu mbele ya utukufu wako, tukizidi Mungu kuikabidhi Bwana, kuileta kwako nchi hii ya Tanzania kwa namna ambavyo Mungu ulivyotuweka hapa Tanzania. Hakika yako makusudi yako makubwa mno, na ndio maana Bwana tunaendelea kutembea, tunaendelea Bwana kwenda popote kulingana na maelekezo yako Bwana Mungu uliye hai. Ni wakati sasa Mungu tunasogea kwako wakati huu, nikisogea na watu hawa ambao Mungu wanaotufuatilia na ambao Mungu wote wako pamoja nasi. Mungu nasogea pamoja nao. Neema na nguvu zako Bwana zikaendelea kusimama na kushuka juu yao. Endelea kuwawezesha kwa utukufu wako, ili kusudi Mungu waweze kusimama pamoja nasi katika maombi haya, katika maombi haya ya toba, kama jinsi Mungu tulivyo. Tunaombea Mungu, tunazidi kuombea Mungu umoja ukaendelea kuwa pamoja nasi, ukaendelea Mungu kudumisha Bwana katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, tunasema asante mno kwa kuwa Mungu unazidi kuonekana kwa namna isiyokuwa ya kawaida upande wetu. Hakika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru kwa sababu Mungu utatenda hivyo kwa nguvu na uwezo wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunasimama kwako Mungu tukiomba neema zako na nguvu zako, uwezo wako Mungu wa kimbingu kashuke tena kwa namna ya tofauti.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana iwaendee wa Tanzania.
Hata Mungu tutakapoondoka mahali hapa kuelekea huko Serengeti, Mungu tunahitaji tukuone na mkono wako Mungu wa uzima ukaonekane pamoja nasi katika jina la
Neema yako Bwana iwaendee wa Tanzania, iwaendee watumishi wa Mungu, iwaendee wachungaji, Iwaendee maaskofu, iwaendee viongozi, iwaendee watawala, iwaendee Watanzania.
Mungu, mabadiliko yakapate kutokea na kuonekana Bwana katika taifa hili katika jina la Yesu Kristo.
Neema yako Bwana iwaendee hata wanyama, hata mifugo yetu, iwaendee kila mahali.
Nuru yako Bwana ikasimame, nuru yako Bwana ikasimame katika jina la Yesu Kristo, katika ardhi ile Bwana ya Serengeti.
Mungu, katika jina la Yesu, neema yako Bwana, tunakusemesha wewe ardhi, tunakusemesha wewe ardhi, ukayakubali maji, ukayakubali maji, ukayakubali maji, ukayakubali maji, maji ya mbingu, maji ya mbingu, sauti ya ardhi ikasikike mbinguni, ikasikike mbinguni katika jina la Yesu.
Bwana, tunahitaji neema yako na nguvu zako Bwana, mianga yako ya moto ikasimame, nguvu zako za Mungu Bwana tukomboleza Bwana, tukomboleza Bwana kama jinsi tulivyo, tunaungana na watu Mungu waombolezao Yesu.
Neema ya mbinguni ikaifunike ardhi, neema ya mbinguni ikaifunike mioyo, neema ya mbinguni ikazifunike biashara za watu ili wawe na mzigo wa kubeba kazi hii.
Mwokozi wetu, tunakuhitaji Mungu uliye hai, ikasimame kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Damu yako Mungu ya uzima ikasimame katika ardhi hiyo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Neema ya mbinguni ikayafunike malango ya watu waingiao na wale watokao katika jina la Yesu.
Tunaweka mikononi mwako e Bwana, hata wale Mungu uliotuandalia kutembea pamoja nao katika sala hii, tunakuhitaji Mungu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Laana imeingia mashambani, laana imeingia mashambani, laana imeenda mashambani, nayo imemeza chakula, nayo imemeza chakula, imezuia na umande ili watu wasivune.
Neema yako na nguvu zako, uwezo wako Bwana ukasimame katika jina la Yesu. Kinyume na laana zote ambazo Mungu zimeandaliwa Bwana kwa ajili ya Tanzania, kwa jina la Yesu Mungu
Lakini tunatangaza juu ya Tanzania, juu ya Tanzania, neema na wokovu kwa ajili ya ardhi, kwa ajili ya malango, kwa ajili ya waingiao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
endelea kuachilia neema yako na nguvu yako Bwana takatifu, ikaendelea kusimama na kuonekana tena. Hakika wewe ni Mungu uliye hai, sifa na uwezo wako Mungu
Miji iliyopigwa laana kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya majipu ya Misri, kwa ajili ya mapele ya Misri ambao wanadamu wanajikuna, hiyo laana iliyomwagwa kwenye hiyo miji kama adhabu, katika jina la Yesu.
kuonekana tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu, mkono wako tunahitaji, nguvu zako na uwezo wako Mungu ukasimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako na nguvu zako Bwana zikaendelea kusimama na kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Mungu, kumbuka agano, agano limesimama kwetu na sisi, Bwana, tumekubali kulibeba.
Wewe ni Mungu uliye hai, tunasema asante kwa nguvu ya damu yako, kwa nguvu ya uwezo wako Mungu ukaendelea kuonekana katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Watanzania na wanadamu walioko duniani, Watanzania walioko Marekani na Wamarekani wenyewe, wanadamu walioko duniani, mahali popote wanapotutazama na kutufuatilia, ninawaombea, ninawaombea neema ya wokovu, neema ya maombi ikawafunike wachungaji na maaskofu, neema ya maombi na mzigo wa kuomba na kulia ukaingie kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, roho ya kuomba juu ya Tanzania ikafunguliwe, juu ya mataifa ikafunguliwe, roho ya kuomboleza juu ya wanawake ikaingie.
Wewe ni Mungu uliye hai, katika uhai wako na nguvu zako Bwana, katika ardhi hai tena katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakushukuru mno Bwana, katika jina la Yesu.
Pokea neema, pokea neema, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu katika msalaba, pokea nguvu ya msalaba katika jina la Yesu. Pokea neema ya Kristo katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho katika jina la Yesu na uweza wake, ukaombe, ukalie, ukaomboleze kwa ajili ya uzao wako, ukaomboleze kwa ajili ya taifa lako, ukaomboleze kwa ajili ya amani, ukaomboleze kwa ajili ya wokovu katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa neema hii uliyotupa kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Asante Bwana kwa kibali hiki ambacho sisi umetupea kwa ajili ya nchi hii na mataifa mengine, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaendelea na safari. Yesu uende pamoja nasi, ukituwezesha kwa fedha na mafuta. Yesu, mafuta ya gari letu yasije yakakauka huko njiani tukakoswa na maji, kama ambavyo Bwana tumelala mahali, tumelala kwenye milima, tumelala kwenye gari kwa sababu ya kukosa fedha, kwa sababu ya kukosa mafuta. Baba, ninakuomba neema hii tena isije katukaukia, tupe kibali tuweze kufika kwa wakati kule tuendako, tukaufikie mji wa Dar es Salaam, kwa sababu watu walioko umewapenda. Dar es Salaam umeipenda kwa sababu ya Tanzania. Dar es Salaam umeipenda kwa sababu ya maingilio. Dar es Salaam umeipenda kwa sababu ya nchi hii. Dar es Salaam umeipenda kwa sababu ya mataifa yanayoingia na kutoka. Mungu, katika jina la Yesu, umetangaza wokovu katika huo mji, umetangaza wokovu katika wilaya zake, umetangaza wokovu. Bwana, wasikizishe watu walio katika mji huo wakapate kuamka na kujua kuwa Bwana umewaita watu wako ili wapate kukufuata, ili ukawaponye na kuwaokoa pamoja na ardhi yao, pamoja na mashamba yao, pamoja na wanyama wao, katika jina la Yesu. Mungu Baba, waamshe wachungaji na watumishi wako wote unaowaamini katika nchi hii, tuweze kuungana kwa ajili ya toba ya taifa, Ili kuyaepusha mengi yanayokuja mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, sisi tumekubali na mengine tunajua nao wamekubali. Mungu tuunganishe, tupaze sauti moja katika umoja, katika jina la Yesu Kristo, amen.